So guys, kuna uhuru wa kuabudu. There's this thing nasema kuna uhuru wa kuabudu yule Mungu unayejua ya kwamba ndio Mungu wa ukweli. Lakini sasa sidhani kama ni sawasawa wewe ulazimishiwe Mungu ama ulazimishiwe uhuru wako u direct place ambayo unajua wazi ya kwamba sio kwa sababu ya kupenda kwako, japo ni kulazimishwa, umelazimishwa kwa minajili ya faida fulani. Nataka kuongelea story fulani ya msichana ambaye alikuwa ama alilazimishwa kuingia kwenye Uislamu na waajiri wake bila yeye mwenyewe kupenda, lakini kwa sababu yatishika ama kwa sababu yaogopa, yadhani ya kwamba asipokubaliana nao basi atateswa ama maisha yake hatakuwa vizuri pale ambapo yafanya kazi, ikambidi aingie kwenye ule Uislamu kulazimishwa, in a way that kitu ambacho kimegeuka kwa mwili wake ni mavazi peke yake, lakini roho yake bado iko vile vile na Ukristo wake. Nataka niseme kitu kimoja. It's not good and it's not fine. I'm a Muslim, eh? I understand I'm a Muslim, na sidhani kama ni sahihi mimi kulazimisha mtu ambaye ni Mkristo awe Muislamu. The thing ambayo nitakwambia Uislamu unasema hivi na hivi na hivi, ukifanya hivi na hivi na hivi ni bora, lakini sitakwambia you must be a Muslim, kwa sababu if you are not going to be a Muslim, I'm not going to give you A B C D. I don't think if it's fine. Kama Waislamu wenzangu, nafikiri mtakubaliana na mimi ya kwamba sio sahihi kulazimisha mtu aingie kwenye Uislamu, na akimlazimisha yeyote aingie kwenye Uislamu, huyo ambaye amelazimishwa sidhani kama atakuwa amesilimu, japo atakuwa amelazimishwa kusilimu, kwa sababu tunajua wazi ya kwamba kabisa Mwenyezi Mungu yuongoza yule mwenye anamtaka peke yake. So tusilazimishe sisi tuongoze mtu ambaye hataki. Nafikiri naeleweka. In a way that mtu analazimishwa aingie kwenye Uislamu, anakuwa Muislamu wakati yuko na wewe pale ndani ya nyumba, just because anakufanyia kazi wewe Mwarabu. Sijui hawasikii Kiswahili, so wacha tuongee hii Kiswahili yetu. Sitaongea Kizungu wasikie hata kidogo, kwa sababu najua kuna watu wengine ambao wanapenda sana kusema, "Hey, there's this person is talking on YouTube because he said." Naongea Kiswahili. Unalazimisha mtu wewe Mwarabu aingie kwenye Uislamu, akufunge hijabu ukiwa uko naye pale, asalamu alaikum, alaikum salam, lakini ndani ya roho yake bado ako na Ukristo wake. Once akienda zake nyumbani, akirudi zake Kenya, hijabu eleka nje, marungi kwa sana, pombe kwa sana, club kwa sana, upumbavu ambao hauruhusiwi kwenye dini ya Kiislamu yafanya kama kawaida. Lakini siku akirudi kwa nyumba ama siku akirudi pale pale ambapo ameandikwa kazi, kwa sababu wale ambao wamemwandika kazi wanajua huyu ni Muislamu, yani Uislamu ndo unaanza, ya Uislamu ndo unaanza. Alafu bado isitoshe pia tuongee tu vizuri na tuongee tu kweli, wewe kwa nini ukubali kuambiwa ama ukubali kusilimu sababu ya kulazimishwa just because unapewa pesa kadhaa, kuna pesa unapewa ama kuna vitu fulani ama kuna faida fulani unaipata, ndio maana ukakubali kuwa Muislamu. Sidhani kama kuna Muislamu ambaye atakwambia slimu, ukisha slimu ndio nitafanya nini, nitakupa kazi fulani, ama ukislimu ndio nitakupa msaada fulani. No, kitu ambayo iko kwa roho yake yeye mwenyewe atasema, "Ah, yule angekuwa Muislamu ningemsaidia, lakini kwa sababu si Muislamu nitampa kidogo, lakini yule Muislamu nitampa zaidi." I think that's according, it's okay, but kukutamkia kukwambia wewe si Muislamu siwezi nikakupa 50 real, lakini nitakupa 20 real kwa sababu wewe si Muislamu, sidhani kama ni sahihi. I don't think if it's alright. Na sitaki kutaja the exactly person, lakini kuna mtu aliyenikujia akaniambia kwamba KG, I was forced to be a Muslim. KG, I was forced to be a Muslim in order to stay in this house peaceful, kwa sababu watu wote wa hii nyumba ni Waislamu. Tunajua Waarabu wengi ni Waislamu, na kuwa Muislamu kuna tofauti ya Uislamu jina na kuwa Muislamu kufuatilia sheria ya Kiislamu, na kuwa Muislamu ni kufuata sheria za Kiislamu. Inaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu lakini uswali. Inaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu lakini hufuati sheria za dini ya Kiislamu. Inaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu lakini hata siku moja, me I have a good friend of mine najua ataona hii video, jina lake ni jina la Kiislamu kabisa kabisa, hata kwenye ID, lakini si Muislamu, ni Mkristo. Kama hufuati sheria za Kiislamu ama kama huishi maadili ya Kiislamu, sidhani kama wewe utaitwa Muislamu. Na tukiingia pia kwenye Ukristo, kama wewe ni Mkristo lakini haufuati maadili ya Kikristo, then wewe si Mkristo. Na kama wewe unajiita Mkristo kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, na ukiulizwa wewe ni dini gani, mimi ni Mkristo, lakini ule Ukristo Wewe unafikiria kwamba kwa sababu baba yako na mama yako aliyekuzaa ni Wakristo, basi tayari wewe ni Mkristo. Hujui Ukristo unasema nini, hujui Kristo ulikuja vipi, hujui ukifanya hivi na hivi Ukristo unakataza, hujui ukifanya hivi na hivi ndio Ukristo unapendekeza mimi nifanye hivi na hivi, then Ukristo wako wewe uko hivi, yani sijui inaeleweka. Lakini kama wewe ni Mkristo na unajua kabisa dini ya Kikristo inanipasa mimi nifanye hivi na hivi na hivi, dini ya Kikristo inanikataza mimi nifanye hivi na hivi na hivi, na uwe unafuatilia ile dini yako inavyokwambia, then you are right. But kama wewe ni Mkristo just because you have been forced to be a Christian. Kuna Muislamu mwingine naye pia nilimuona nikamwona akisema ya kwamba amelazimika kuwa Mkristo kwa sababu bwanake ni Mkristo. So you are forced, it's not that you liked it ama ulipenda. You didn't love Christianity. It's because you love that man, that's why you decided to be a Christian. Meaning ukija ukiachwa ama ukitekelezwa ama ule mapenzi yakiisha, you'll have to change the religious because umeachwa. Is that right? Hiyo ni sawasawa? Kama wewe ni Mkristo au ni Muislamu, umeolewa, instead upende mwanzo ile Uislamu ama upende mwanzo ule Ukristo, wewe unacheki, "I love this guy but he's a Muslim. Mimi I don't like Islamic, but I will just pretend to be Muslim so that this guy he can get married to me." Sawa, but mbona baadaye mmeachana uregele tena kwenye Ukristo? It means that haukupenda Uislamu, haukupenda, you didn't love Islamic, you love the guy. Na hapo ndo kuna kibarua kikubwa sana ambacho mi nateta na watu. Ipenda ile religious first, isome, uijue, usipende kwa sababu ya mtu fulani na mtu fulani. Wallahi, tungekuwa twasema mtu anaanza kuangalia ni nani ambaye ni Mkristo ama ni nani ambaye ni Muislamu, alafu afuatilie vile vitu kwa ambavyo yafanya, ndo adetermine ya kwamba atakuwa Mkristo ama atakuwa Muislamu. Hakuna hata mtu mmoja angekuwa na dini sahihi, kwa sababu kuna Waislamu ambao pia wanafanya upumbavu wa hali ya juu sana na wakijiita Waislamu, ambao ukiwafuatilia hao sio sawa sahihi. Tuliona juzi tukiona wale wasichana wakiishi na nyoka wakisema wao ni Waislamu. That's not Islam. Islamic does not teach that. Na tumeona kina Pasta kina Kanyari pia wakisema kwamba wao ni Wakristo, lakini vile vituko wanavyovifanya haviendani. So tusome ile dini yenyewe. Kama ni Mkristo, soma ile Biblia inasema nini, ufuatilie, na ile Biblia ikikudirect, fuata vile ambavyo unaenda. Na wewe kama ni Muislamu, follow what Islamic asks you to do. I'm very mature. Ule Uislamu uliokuwa nao mimi nikifanya vyema, nikifanya bora zaidi, watu wengine ambao hata sio Waislamu wakiniona vile vyema vyangu wataanza kuangalia, oh, Uislamu unasomesha vile, yule kijana ni kijana ambaye ni unaelewa, mtu atataka kusoma ule Uislamu, labda ataupenda kupitia kwako, na labda mtu ambaye hana dini akiona Ukristo, ah, kumbe Ukristo niko hivi, anaweza akaupenda Ukristo kupitia kwako. So it doesn't mean that it's good to be forced kuingia kwenye religious fulani. Nafikiri sio sahihi. Watu wengi sana hawapendi competition ama hawapendi argument ya religious, and I'm not competing or I'm not arguing because of religious, but it's just ni kama ni kujibu na jibu, kwa sababu there's someone ambaye alikuwa amenicomplainia akaniambia kwamba amelazimishwa kuwa Muislamu kwenye nyumba fulani ili aishi kwa amani kwa ile nyumba. Ndio nikamuonyesha kwamba sio sahihi, sio sahihi. Wewe kama umekataa, kataa, na kama umekubali kwa Muislamu, kubali wewe mwenyewe kwa sababu umependa Uislamu, si ukubali kwa sababu umelazimishwa wewe uwe Muislamu. It's not right. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.